Kushindwa kufikia mafanikio yako au chanzo kikubwa au sababu kubwa ambayo inafanya ushindwe kutimiza malengo yako. Na tunapozungumza kuhusu malengo, kuna video ambayo nimewahi kuiposti hapa nikazungumza kuhusu namna ya kuweka malengo. Alright. Unaweza ukasema nataka kufungua biashara, ukasema nataka kuanza biashara, nataka kufanya kitu fulani, lakini unajua ni kitu gani ambacho kinakwamisha, kinasababisha usifikie malengo yako? Naitwa Shamsi Ramadhani ama Dukahuru, nafurahi kukuona hapa. Kama ndo mara ya kwanza, please subscribe kuendelea kuwa mwanafamilia wetu, lakini kama wewe ni wa siku zote, gonga alama like kuonyesha upo, alafu niambie kwenye comment unatazama video hii kutoka wapi. Sasa tunaposema kuhusu kufikia malengo au kukwama kimaisha au kukwama kwenye kutimiza malengo yako, kuna vitu ambavyo vinasababisha mtu ashindwe kufikia malengo yake au kutimiza malengo yake, na hicho kitu wazungu wanaita ego. Labda uelewi ego ni nini. Nakupa mfano mrahisi ili uelewe. Leo unawaza kufungua biashara au kuanza biashara fulani, lakini unajua kwa nini haitafanikiwa biashara yako? Ni kwa sababu unalazimisha uanze pakubwa. Unalazimisha uanze na duka. Unalazimisha uanze na mtaji wa milioni 20. Unalazimisha uanze na... Hiyo ni ego. Sio lazima uanze na duka. Unaweza ukaanza online. Unaweza ukaanza kuwinga. Unaweza ukaanza ku affiliate. Sio lazima uanze na mtaji wa milioni 10. Unaweza ukaanza na mtaji wa milioni 1, milioni 2. Lakini ulivyo na ego, kiburi au kujisikia au kujitutunisha misuli, unataka uanze kama alivyoanza fulani. Nataka nianze kama fulani. Oh, nitachekwa, nitafikiriwa vibaya, nitaonekana sijiwezi, nitaonekana siko serious. Nani kakwambia mzigo mkubwa unaonekana uko serious? Na nani kakwambia kuanza pakubwa unaonekana uko serious? Hapana. Everything starts small. Unashindwa kufikia malengo kwa sababu unaanzia bigger. You need to start small, not small, smaller. Anza padogo kabisa, alafu anza kukua taratibu na upime kabisa, nakuwa, nakuwa, nakuwa. Hauwezi kufanikisha chochote ambacho unakianzia juu. Ndio maana ngazi ina zile za mwanzo, kisha zinaongezeka, zinapanda hadi zinavyokwenda. Sio lazima uanze na ya juu, utachana msamba. Anza small. Kwa hiyo ego ndo sababu kubwa ya wewe kushindwa kufikia malengo yako au kukamilisha mipango yako, kwa sababu unataka kurukia ngazi za juu. Una ego, una kiburi, unajitutunisha misuli, unataka kuanza juu. Kwa nini uanzie juu wakati kuna ngazi ndogo unaweza kuanza kuzipiga ukazishika na ukafanikiwa vizuri? That is not how we go, that's not how we do. Start small, build yourself up, build yourself up as you keep growing, keep growing. Unajua kabisa nilianzia somewhere. Punguza ego. Moja, ego ni ile utaki kuonekana hujui. Ego ni ile utaki kuonekana huna. Ego ni ile utaki kuonekana siwezi. Hiyo ni ego. Na hiyo itakuponza, itakuharibia sana, kwa sababu always, always utaonekana unacho, unaweza, lakini mwisho wa siku hauna na hauwezi. Kuna watu ukiwatoa sasa hivi out, akiona watu wanakula chakula cha elfu themanini, hawezi kusema sina, anasema na mimi nakula chakula cha elfu themanini. Kiburi, una ego, umejawa, umevimba kama parachuti. No, sina, mimi siwezi. Shamsi, unaweza ukafanya? Siweza. It's the best way to say no, to say I can't, to say no. It's easy. But ulivyojawa unataka uanzie pakubwa. Mwenzako amefungua duka la milioni 30, utaweza? Mimi nitafanya tu namna nipate duka la milioni 30, sina budi. No, no need. Mwambie, wao wameweza. I will start small na mimi nitakuwa inshallah. Na wewe unaanza kidogo unakuwa. Lakini ki ego, ukiendekeza ego, you will never grow, you will never get there, kwa sababu unataka kuanzia pakubwa. You have no idea watu wanafanya nini, wanaanzia hapo pakubwa. You have no idea hayo mambo ni ya kweli au sio ya kweli. You have no idea nini kinawafanya wanaweza kufika hapo juu. Kwa hiyo unashindwa kufikisha malengo kwa sababu unataka uonekane unaweza sana. Unataka uonekane unaweza kufanya pakubwa. Unataka uonekane naweza. You will fail. So start smaller, not small. Start smaller, then keep growing, keep growing, keep growing, keep growing, and I promise you in no time utakuwa pakubwa sana. Stop your ego. Kill your ego. You will make it in life.
Alright? Hii inaitwa Dukahuru. Siwezi kukaa kimya. Siwezi kuacha kuandikia video kama hizi, siwezi kuacha kurekodia video kama hizi, siwezi kuacha kuomba maneno kama haya, kwa sababu najua wewe ni mpambanaji kama mimi, una ndoto na malengo kama mimi. Alright? Mimi napambana na hangaikia malengo yangu kila siku, lakini usidharau step ndogo ndogo. I hope na wewe utaweza kufanya chochote kitu, unaweza ukaziheshimu step zako ndogo ndogo ili ufike unakofika. My friend from Rwanda, Burundi, South Africa, my friend all over from Kenya, Uganda and all over the world, na wale ambao and those who are outside East Africa, I know I've seen your comments, and please, if you have any question, if you have any concern, you can just write in the comment section and I'll go through the comment. And if your issue, language is an issue, I'll just create a video, an English video version for you to answer your concern. Lakini, but if you are from East Africa or all over the world and you speak Swahili, please let's continue this journey pamoja, au sio? Nice to see you here. Naomba nikuone the next video. Let's all win. Dukahuru. Peace, I'm out.